Sasa elimu kama hizi ndo anasema wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami, na katika elimu zako ambazo wewe unazijua ni kujua yaliyopo katika lauhi wal qalam, na pia kujua yale yaliyoandikwa na nini, yaliyoandikwa na qalam. Maana qalam iliandika matendo ya kila mja, atafanya hivi, atafanya hivi, kesho ni hivi, kesho ni hivi. Sasa kalamu ile iliyoandika mambo yote, wao wanasema mtume pia anayajua yale yaliyoandikwa na qalam. Nifahamiana? Na hii kasida ni maarufu maarufu, bali kuna zimepotea potea saizi, zimepotea potea miaka hii. Ndio ile ambayo Maulaya salli wasallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim, ndiko nafahamika hiyo. Wameimba hadi kaswida hizi za Kiswahili, sawa, si ndio? Simezisikia Maulaya salli wasallim daiman abadan, si nilikuwa nasikia miaka hiyo? Ndio hizo sasa. Sasa hichi hapa ameanza vizuri tu, huko mbeleni ndio kuna matongotongo na matangotango. Hapa mwanzoni tu hapa ameanza vizuri tu, Maulaya, ewe Mola wangu, nakusudia Allah, salli wasallim daiman abada, msalie na umtakie amani siku zote, ala habibika, kipenzi chako, khairal khalqi, mbora wa viumbe, khairil khalqi, mbora wa viumbe, kullihim, wote. Sawa. Kisha akasema Muhammadun sayyidul kaunaini, kwa Muhammad bwana wa kaunaini, manake bwana wa dunia na bwana wa akhira, yani manake mtu mtukufu katika hawa waliopo duniani, yani katika hii dunia mtukufu ni yeye, na pia katika akhira pia mtukufu atakuwa ni yeye. Muhammadun sayyidul khalqi, Muhammadun sayyidul kaunain, Muhammad bwana na kiongozi mkubwa wa nyakati hizi mbili za duniani hapa, yeye ndiyo mbora, na akhera pia yeye ndiyo mbora. Wathaqalaini, pia katika viumbe majini na wanadamu, yeye ndiyo bora. Walfariqaini, na pia ni mbora katika nini? Katika makundi mawili, min urubin wa min ajamin, katika Waarabu na wasiokuwa Waarabu, yeye ndiyo nani? Yeye ndiyo mbora. Huwa alhabibu alladhi turja shafaatuhu, yeye ndiyo kipenzi ambaye hutarajiwa shafaa yake, likulli haulin min alawhali almuqtahimi, hutarajiwa uombezi wake, likulli haulin, katika kila shida, min alahwali almuqtahimi, katika shida zenye kutokea siku ya Kiyama. Yeye ndio atafanyaje? Atakimbiliwa kwenye shafaa. Haya maneno haya yote yapo sahihi. Kisha balaa sasa huko ndio kaanza kufuru. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamami in lam takun akhidhan yawma almi'ad yadi afwan wa illa faqul ya zallata alqadami fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Kufuru hizi kuni katika sehemu ndogo hii ya hiyo kasida ya Alburda au Alkawakibu Durriya fi madhi khairil bariya, kwasema wa hadha la shakka ghuluwun bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hili halina shaka ni kuchupa mipaka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha la shakka ghuluwun bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hili halina shaka ni kuchupa mipaka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. La yardahu Allahu wala rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, jambo hili la yardahu Allahu, Allah haliridhii, wala rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, wala mtume wake sallallahu alayhi wasallam zio juu yake haridhii. Yani Allah haridhii mtume kupaishwa na kufikishwa katika uluhia, mambo yake ya uungu, na pia mtume haridhii kama atayasikia mambo haya, haridhii pia. Thumma inna thubuta ihtifali birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha hakika kuthibiti kusherehekea mazazi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma, kisha, inna thubuta ihtifali, hakika kuthibiti kusherehekea birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Kusherehekea mtume, yani mtume kama mtume yeye, umefahamiana? Yani kuthibiti kuwa mtume alisherehekea jambo hilo. Sasa thumma inna thubuta ihtifali, kisha hakika kuthibiti kusherehekea mtume kama mtume, kusherehekea hiyo siku ya maulidi, yahtaju ila dalilin shar'iyyin, jambo hili linahitajia dalili ya kisheria, yu'tamadu alayhi, yenye kuegemewa. Yani bimaana mtu akiambia wewe dalili yako ni nini? Dalili yangu ni hii hapa bwana. Kama wewe mbona unasali? Dalili yangu waqimu swala. Ah, sawa, mtu anakuacha. Sasa na hili jambo hili la kusema labda mtume alisherehekea maulidi, inahitajika kuthibiti dalili ya kisheria kwamba mtume alisherehekea. Imma min kitabillahi, ima dalili hiyo mtu atuletee kutoka katika kitabu cha Allah, au min sunnati rasulillah, au katika sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama, au amali sahabati radhiyallahu anhum, au kitendo cha masahaba radhi za Allah ziwe juu yao. Wa kullu dhalika lam yakun, na yote hayo hayakuwa, mtume hajafanya, kwenye Qur'ani hakuna, kwenye sunna hakuna, maswahaba hayajafanya. Wa kullu dhalika lam yakun, na yote hayo hayakuwa, hayakuwahi kutokea, na ndio yashapita hiyo, maana hayatatokea tena, sababu mtume alayhi salam shafariki, maswahaba shafariki, kwa hayakuwepo hayo mambo na hayatakuwepo tena, sababu walengwa ambao sasa ndio labda wangefanya hivyo walishafariki. Falaisa fi kitabillahi, hakuna katika kitabu cha Allah, wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wala hakuna katika sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, wala fi amali sahabati alkiram, wala katika matendo ya masahaba watukufu radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, hakuna ma yadullu, kile chenye kujulisha alihtifalu bimaulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam, hakuna chenye kujulisha kusherehekea mazazi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Umeelewa alivyosema? Hakuna chenye kujulisha. Umefahamiana? Hajasema kuthibitisha, kujulisha. Tumeelewana? Kwa nini? Kwa nini nimesema kujulisha? Kujulisha kwa sababu tumesema dalili zimegawanyika aina ngapi? Dalili tumesema zimegawanyika aina mbili. Kuna dalili ambayo ni sarih, iko wazi. Iko wazi kabisa. Kwa mfano unaambiwa bwana wewe unaswali, ndio. Kwa nini unaswali? Allah amesema ni swali. Dalili wa aqimu swala, simamisheni swala, imetajwa swala kabisa. Umefahamiana? Lakini kuna dalili ambayo sio sarih, yani bimaana ni dalili ambayo ni sarih, lakini inafanyiwa istimbati kitu kingine. Inafanyiwa istimbati kitu kingine. Kwa mfano mtu anakuambia, au unamkuta mtu anavuta bangi. Wewe kama unavuta bangi, anakuambia bangi bana, bangi si sawa tu. Kwani Qur'ani imekataza kuvuta bangi? Kwani Qur'ani imekataza kuvuta bangi au imekataza kula mirungi? Sawa? Qur'ani imekataza kunywa pombe, haijakataza kuvuta madawa kulevya, haijakataza kuvuta gundi na mfano wake. Nipe dalili, nipe dalili. Kwa unamtolea ile ile dalili ya pombe ile. Ile ile dalili ya pombe ile ndio inafanya istinbat ya kuingia mambo haya. Kwamba wewe una akili wewe. Yaani ulitaka Allah kuandikie bangi, sio? Alafu na wale wa China waandikiwe nini wakati kila mtu anavuta cha aina yake? Yaani wewe ulitaka uandikiwe bangi, usivute bangi. Afu tukienda kwa China kule, wao unakuta hawana bangi, wana kilevi cha aina nyingine, sio? Ha? Kwa mfano huku kuna sigara, si ndio? Huko kuna sigara. Ukienda uzunguni huko, si kwenye majoto huko, kuna sigara, lakini sigara yake ni kiko ile wanatia, si wanatia tumbaku mle, wanakuwa wanavuta. Kwa bimana sasa kila watu waandikiwe, sio? Wale wazungu kiko, hawa Waswahili hawa tumbaku. Kwa haiwezi kawa jambo kama hilo. Kwa linatajwa jambo alafu kisha ya mambo mengine yataingia. Itaingia bangi humo. Kwa sababu ni muskir. Muskir ni nini? Kila chenye kuharibu akili, kuitoa akili katika nini? Katika ule uhalisia wake. Ndio tunaanza. Bangi inaondoa uhalisia, mirungi inaondoa uhalisia, Sigara hiyo pia inaondoa uhalisia, madawa ya kulevya, pombe na yenyewe, vyote hivyo vitaingia humo humo. Kwa sasa ndo Sheikh anasema wala fi amali sahabati alkiram, na wala hakuna katika matendo ya masahaba watukufu ma yadullu, kile chenye kujulisha. Kwa mfano bangi, tunasema hivi bangi imejulishwa na nini? Kile kitendo muskir, sawa. La taqrabu salata wa antum sukara. Kwa inaingia vyote, huo umekunywa pombe, huo umelewa, huo umefanyaje, vyote vinaingia. Usikaribie swala ukiwa na hali hii, sawa. Kwa sasa hakuna katika Qur'ani hata ambacho kinajulisha kwa mbali, hakuna jambo hilo ambacho sio kuthibitisha, kujulisha, ambao sasa mtu anaweza akafanyia istinbat kwamba lakini hii aya hii tukiangalia kwa ndani ndio inajuzisha maulidi. Hakuna jambo hilo, illa man safiha nafsahu, isipokuwa yule ambaye atajitia ujinga katika nafsi yake ndio ataona, atajitia ujinga ndio ataona. Kwa hakuna katika kitabu cha Allah walau kile kitu ambacho kinajulisha usahihi wa nini, usahihi wa jambo hili. Wa ghayatu ma dhukira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na lengo ya kile kinachotajwa. Maana kuna watu wana dalili zao kwamba mtume bwana alisherehekea maulidi. Sasa ndo anasema wa ghayatu ma dhukira, na lengo la kile kilichotajwa. Wa ghayatu ma dhukira, na lengo la kile kilichotajwa. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa hakika mtume sallallahu alayhi wasallam suila an saumi yaumi al-ithnaini, aliulizwa kunako kufunga siku ya Jumatatu. Lengo ya hiki kinachotajwa kuwa ndiyo dalili kwamba mtume aliulizwa kunako kufunga siku ya Jumatatu. Faqal, mtume akasema dhalika yaumu ulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo nilizaliwa ndani yake, maana nilizaliwa siku ya Jumatatu. Wabu'ithtu fihi, na nilitumwa ndani yake. Au unzila alayya fihi, au ndio siku ambayo niliteremshiwa wahyi katika siku hiyo. Fahamiana? Kwa dhalika yaum, dhaka yaum, kama mtume alisema dhaka yaumu ulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo nilizaliwa. Wabu'ithtu fihi, na nilitumwa ndani ya siku hiyo. Manake siku ya kwanza kupewa utume nilipewa ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Au unzila alayya fihi, au niliteremshiwa Qur'ani mara ya kwanza ilikuwa ni hiyo siku ya Jumatatu. Rawahu Muslim, hadithi ameipokea al-Imam Muslim. Kwa wale ambao sasa wanatolea dalili kama hii kwamba mtume bwana alifunga siku ya Jumatatu, siku ya maulidi yake bwana. Wa hadha, kwa tunawachapa tunasema wa hadha la yadullu ala ihtifali bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam, na jambo hili halijulishi, so halithibitishi. Kujulisha pia tumesema kuthibitisha ni mbali shetani huko, kujulisha tu hata kwa kuashiria. Kwa hadha, na jambo hili la yadullu ala ihtifali bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam, halijulishi kusherehekea kwake kwamba mtume alisherehekea fi shahri Rabi'in al-awwal, katika mwezi wa Rabi'in al-awwal. Yamesema Jumatatu nilitumwa, Jumatatu nilipewa utume, Jumatatu nilizaliwa, Jumatatu niliteremshwa Qur'ani. Sasa hili jambo hili halijulishi kusherehekea mtume sallallahu alaihi wasallam fi shahri Rabi'in al-awwal, ndani ya mwezi wa Rabi'in al-awwal, halithibitishi hivyo, halithibitishi hivyo. Sawa? Kwa nini? Kwanza sio na nini, ni Jumatatu, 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 Jumatatu. Kwa hii sasa kwa nini? Yaani wewe umeingizaje kwenye Rabiul Awwal? Kwa nini usiingize kwenye Dhulhijja, usiingize kwenye nini? Au kwa nini usiingize kila Jumatatu, kila Jumatatu? Sababu inawezekana hiyo siku yenyewe ya mazazi ya Mtume hiyo ambayo anasherehekea isiangukie Jumatatu yenyewe, ikaangukia Jumamosi huko, ikaangukia Alhamisi huko. Sasa kwa nini usiegemeze kwenye ile Jumatatu ukaegemeza kwenye Rabiul Awwal na mfano wake? Wa innama, na hakika hadithi hiyo yadullu ala fadilati saumi hadha al-yawm. Jambo hadithi hiyo, wa innama, na hakika hadithi hiyo yadullu ala fadilati saumi hadha al-yawm, hadithi hiyo Inajulisha juu ya ubora wa hii siku. Siku ya nini? Siku ya Jumatatu. Hadithi hiyo inajulisha jambo hilo. Hadithi hiyo inajulisha nini? Inajulisha jambo hilo. Ani, yani yauma al-ithnain, yani ani ninakusudia yauma al-ithnain, siku ya Jumatatu. Kwamba hii hadithi hii inajulisha juu ya ubora wa kufunga siku ya Jumatatu. Hadithi inajulisha hivyo na wala si vinginevyo. Alladhi, siku ambayo hasalat fihi, umepatikana ndani yake, hadhihi almunasabatu, huu munasaba, alwiladatu walwahyu, huu munasaba wa nini? Wa kuzaliwa mtume na kuteremshiwa wahi mtume. Kwa hadha, na jambo hili au hadithi hii la yadullu ala ihtifali bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii haijulishi kusherehekea kwake mtume mazazi yake, fi shahri Rabi'in al-awwal, katika mwezi wa Rabi'in al-awwal. Hadithi hii haifundishi kwamba hii ndio dalili kwamba mtume alisherehekea mwezi wa Rabi'in, hapana. Hadithi hii wa inna ma yadullu, hakika hadithi hii inajulisha ala fadilati saumi hadha al-yawm, ani yawm al-ithnain. Hii hadithi inajulisha juu ya ubora wa kufunga siku ya Jumatatu, ubora alladhi, siku ya Jumatatu ambayo hasalat fihi, umepatikana ndani yake hadhihi almunasaba, kwamba hii siku ya Jumatatu yamepatikana mambo mawili, ndio maana imekuwa ni bora kufunga siku hii, alwiladatu, kuzaliwa mtume, walwahyu, na kuteremshiwa wahi. Hivyo thumma innahu, kisha hakika, la yukhassisu hadha alyawm bishay'in, haihusishwi hii siku, la yukhassisu hadha alyawm, haihusishwi hii siku bishay'in, kwa kitu chochote, siwa ma warada, isipokuwa kile kilichopokelewa. Yani haihusishwi hii siku tofauti na kile kilichopokelewa. Usiingize chochote, usiingize chumvi, usiingize nini chochote. Kwa hii siku haihusishwi bishaiin, na kitu chochote, siwa ma warada, isipokuwa kile kilichopokelewa. Wa huwa siyamuhu, nayo ni funga, ndio kilichopokelewa. Kwa hakuna pilau, hakuna si ubwabwa, hakuna manini majuisi, hakuna makeki, hakuna chochote. Siku hii inahusishwa na nini? Inahusishwa na kufunga. Tumefahamiana? Kwa hiyo bimaana ya kwamba mtu akifunga hii siku ya Jumatatu afunge kwa kumaanisha kwamba hii siku ni siku ambayo ni bora. Hii ni siku ni bora kwa nini? Kwa sababu ni siku ambayo alizaliwa mtume, lakini kwa sababu ni siku ambayo mtume aliteremshiwa wahi, na ni siku ambayo mtume alitumwa. Kwa maana hiyo, na si kwamba ni siku ambayo nasherehekea nafunga kusherehekea mazazi ya mtume, hapana. Kisha akasema wa idha lam yathbut al-ihtifalu, na itapokuwa haijathibiti kusherehekea bimaulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam, na pindi itapokuwa haijathibiti kusherehekea mazazi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, la fil kitabi, si katika kitabu, wala fi sunna, na wala si katika sunna, wala fi amali sahaba, na wala si katika matendo ya masahaba radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, fa innahu yakunu bid'a, hakika jambo hilo linakuwa ni bid'a. Fa innahu yakunu bid'a, hakika jambo hilo linakuwa ni bid'a. Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika ametahadharisha mtume sallallahu alayhi wasallama minal bid'ati, ametahadharisha bid'a. Hatta kana yu'linu dhalika, mpaka alikuwa anatangaza hilo, fi khutbatihi, katika khutuba zake, fi yaumi aljumua, katika siku ya Ijumaa. Sasa hizo wamekuwa nini? Istihzai. Sasa hizo wanachezea kila kitu bid'a, kila kitu bid'a, kila kitu bid'a, anafanya kama istihzai, hali yakuwa ni maneno ambayo ni mazito, Mtume aliyatamka kwa uchungu, aliyatamka mpaka uso wake unakuwa mwekundu kutokana na hasira na ukali wa kuzungumzia jambo hili. Lakini leo imekuwa ni jambo jepesi. Ah, wale nao kwa bidaa bidaa bwana, bidaa bidaa bwana, maulidi bidaa, kutembea bidaa, kuruka juu bidaa, kula chakula bidaa, wanafanya mambo kama haya, istihza. Kwa yaqulu alayhi salatu wassalam, kuna anasema Mtume alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna khayra alhadithi kitabullah, hakika bora ya maneno ni kitabu cha Allah. Inna khayra alhadithi kitabullah, hakika bora ya maneno ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ndiyo maneno yaliyokuwa bora. Wa khayra alhadi, na bora ya muongozo, muongozo uliokuwa bora hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri, na shari ya mambo, yani shari katika mambo, muhdathatuha, ni kuyazusha. Yani kuna mambo mengi yana shari, lakini shari zaidi ni kuzusha katika dini. Hii ndio shari katika mambo yote. Mtu avute sigara, afanye hivi, ni mambo ya shari haya, lakini mambo yenye shari zaidi ni yale yaliyozushwa katika dini. Wa sharra al-umuri, na shari ya mambo, muhdathatuha, ni kuyazusha hayo mambo na kuyaegemeza katika dini. Hiyo ndio shari katika, hiyo ndio shari kubwa zaidi kuliko shari ya mambo yote. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Hakuna nahau hapo, kujitia ufundifundi, kujitia si kullu kulia kullu baadhia. Fahamiana? Sasa watu wa bid'a wanakuwaga na nini? Wanakuwaga na ule mori ule. Ametoka nyumbani huko, amemwaga mke wake, basi anavimba, amepewa kakoti, basi tayari ndo anavimba, anajiona manahau yote anajua yeye, sarfu yote anajua yeye, mabalagha yote anajua yeye. Sasa shortcut, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Hakuna ziada, hakuna mapungufu, hakuna sikutie chumvi, kutia nini, kutia nini. Kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Fa'ammama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa akaeneza, akajumlisha zote. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam akajumlisha zote, akazikusanya zote. Mtume sallallahu alayhi wasallama ta'miman sarihan, ukusanyaji uliokuwa wazi, zote akaziingiza, akazikusanya zote akaziingiza. Tulishasoma risala kule, kullu bid'atin dalala, Sheikh Al-Mazru'i, tumeshasoma kule kwa bid'a zote. Fa'ammama an-nabiyyu, kwa akaeneza zote, kazikusanya zote Mtume sallallahu alayhi wasallama ta'miman sarihan, uenezaji na ukusanyaji uliokuwa wazi. Fi anna kulla bid'atin dalala, kwamba kila bid'a ni upotevu. Fi anna kulla bid'atin dalala, huwa hakika kila bid'a ni upotevu. Walam yastathna shay'an min albid'a, na wala hakuvua chochote katika bid'a, na wala hakuvua chochote katika nini? Katika bid'a. Kwa nini? Tutasema kwa nini? Kwa sababu akivua si bid'a tena, akivua si nini? Si bid'a. Yani akisema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, isipokuwa bid'a ya maulidi, isipokuwa bid'a ya khitima, isipokuwa bid'a ya nini? Jamaa, hiyo sio bid'a tena, hiyo sio bid'a. Hiyo inakuwa ni nini? Hiyo inakuwa ni ibada mashru'i. Kwa ni ibada nini? Mashru'i, ibada ambayo ni ya kisheria, imetiwa katika sheria. Lakini ikiwa si ibada, basi hiyo ni bid'a. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio khulasatul qawl, hiyo ndio ufupisho wa kauli kwamba hii kullu bwana, hii kullu baadhia, kullu sio kullia, si kullu sio nini. Ikiwa ni bid'a, ima mambo ni mawili, ima iwe ni ibada au iwe ni bid'a. Ikiwa ni ibada, thibitisha. Ikiwa ni bid'a, sisi tuna msingi tayari kwamba kila bid'a ni upotevu, kila bid'a ni upotevu. Ama sasa wewe unaosema lakini kuna bid'a zinafaa, tunasema hiyo sio bid'a, hiyo ni ibada. Hiyo sio bid'a tena, hiyo ni ibada.
Umefahamiana? Sasa watu wa bid'a wanajifanya yani wao ndio wanajua sana masuala ya lugha ya Kiarabu, masalafi hawajui. Umefahamiana? Sasa mashekhe washaika nao midahalo kwamba hizo nahau ambazo mnazisema na sisi tunazo, haya twendeni huko kwenye nahau, twendeni huko huko kwenye nahau. Afu mwisho wa siku kusoma ibara ikawa changamoto. Hao hao waliokimbilia hizo nahau kwenye kusoma ibara ikawa changamoto. Lakini mimi nikisoma ibara zangu usinikosoe. Sasa wewe umetaka tuna kwenye nahau na sarfu, sio? Sasa huko huko tuanze, ukisoma uyasome vizuri, maana ukikosea unaharibu maana kabisa. Kwa watu wa bid'a bana wana matatizo sana. Watu wa bid'a wana matatizo sana. Allah waongoze waje katika sunna, wataona mautumbo tumbo haya na maajabu kama tulivyokuwa tukuona kipindi hicho maulidini. Wote ni mashahidi hapa. Maulidini huko kuna watu wamefunikwa shuka za wanawake, vitenge vya wanawake, watu wamefunikwa sana huko maulidini. Baridi baridi baridi. Nani anasikia baridi? Fulani, njoo bwana, njoo bwana. Kisha nini? Yupo Tabaraka, mwingine wako ana kum, ana auna. Kwa yeye ndio nani? Ndio kiongozi wa wanafunzi. Kwa wale mabinti wakubwa wakubwa wale wanampa shuka, wanampa shekha fulani bwana ajifunike shuka. Kisa kidogo amewapita kidogo pale, jifunika shuka za mabanati. Vitenge, kanga hizi watu wamejifunika sana, kanga za wanawake. Kwa haya ni mambo yapo haya, watu wanayashuhudia, bali hayo mengine ndio asiseme kabisa, kaonekana wanasemwa vibaya watu hawa, lakini kiuhalisia ni mabaya, mambo yapo mabaya wanayafanya, waliyadhu billah. Kwa bid'a ndiyo chanzo cha uchafu wote. Kwa kitendo ndio cha kuanza jambo la bid'a, mambo yameingia haya. Uzinifu umefanyika humo, khiana zimefanyika humo, udanganyifu umefanyika humo, ghishi zimefanyika humo, yote machafu machafu yote. Usiniambie ni vijana wangapi wanaondoka na namba za simu za mabinti pale. Pamoja na kwamba kwenye masala mengine ya kheri inawezekana, lakini hili kwanza asili yake ni ovu, alafu linazalisha maovu mengine. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ammama zote kazieneza na akazikusanya zote kwamba zinaingia, tena uingizaji uliokuwa wazi kabisa kwamba kila bid'a ni upotevu. Sija kasema kuna bid'a nzuri. Ikiwa ni bid'a nzuri, hiyo sio bid'a, itafutie jina, hiyo ni ibada, hiyo sio bid'a tena. Walam yastathna shay'an min albid'ati, na wala hakuvua chochote katika bid'a. Wa ma'lumun, na ni jambo lenye kufahamika, annaha, kwamba hakika idha kanat dalalatan, pindi bid'a itapokuwa ni upotevu, fa innaha, hakika bid'a hiyo, la tazidu al-abda, haimzidishii mja, min rabbihi, kwa Mola wake, illa bu'da, isipokuwa ni umbali. Ndio kazi ya bid'a hiyo. Wa ma'lumun, na ni jambo lenye kufahamika, annaha, hakika hiyo bid'a, idha kanat dalala, pindi itapokuwa bid'a hiyo ni upotevu, la tazidu al-abda, haimzidishii mja, min rabbihi, kwa Mola wake, illa bu'da, isipokuwa inamzidishia umbali. Wala taziduhu min dinihi, na wala au tuseme hivi, fa innaha, hakika bid'a hiyo, haya, kwa wala taziduhu min dinihi, na wala haimzidishi katika dini yake, illa naqsa, isipokuwa mapungufu. Kila siku anakuwa ni mtu wa kupunguza. Wala tazidu min dinihi, wala taziduhu min dinihi illa naqsa, na wala hiyo bid'a haimzidishi katika dini yake isipokuwa ni mapungufu. Kila siku anakuwa ni mtu mwenye kupungua katika mambo yake, katika ibada zake yeye na Mola wake. Thumma innana naqul, kisha hakika sisi tunasema, mal hamilu lihadha ihtifali bimaulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni lipi lenye kupelekea kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni lipi? Ahuwa hubbun lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, je, ni mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ahuwa hubbun lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, je, Hayo ni mapenzi ya kumpenda mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, am ta'dhimun lahu, au ni kumwadhimisha, kumtukuza ndo kumepelekea jambo hilo, am mudahatun linnasara, au ni kujifananisha na manasara, alladhina yuqimuna al-a'yad, manasara ambao wanazisimamisha idi au wanazisherekea idi, bima yazumunahu, kwa kile wanachokidai, bimaulidi almasihi alayhi salatu wassalam, kuwa ni mazazi ya Isa almasih alayhi salatu wassalam. Je, watuambie katika jambo hili, tuambie sababu ni nini ya wao kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.